Ambavyo ni vya kwa ajili ya video assistant referee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo haya hayaishii tu kwenda kutangaza mpira wa Tanzania na mambo mengine mengi yanayotokea kwenye sekta ya sanaa, lakini pia vinakwenda kusaidia ukuaji wake. Na haya ni matokeo ya juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambazo miongoni mwa mambo tunayoelekezwa wazi wazi ni ushirikiano wetu na sekta binafsi. Sasa mimi huwa nawaambia wenzangu pale wizarani kwamba kati ya watu ambao tuna bahati ni sisi. Wakati tunakasimiwa madaraka tulionayo, miongoni mwa mambo tuliyoelekezwa kuyafanya ni kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha tunahudumia sekta ambazo ziko chini yetu. Sasa huku kwenye sekta binafsi, wadau wetu wakiwamo Azam wameonyesha kutupa ushirikiano usiomithilika. Ukweli ni kwamba sisi wengine watu wa mpira, namna ambavyo tulikuwa tunauona mpira miaka 10 na kitu iliyopita, hatukuwa tunatazamia kwamba kwenye maisha yetu tutaweza kufika hapa tuliko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi mimi natembea sana kwenye nchi hii kwa ajili ya shughuli za michezo, hasa shughuli za michezo. Kama jana tu jioni nilikuwa Shinyanga. Hata namna ndondo zinavyopigwa sasa hivi, unaona wachezaji wanavyojipanga, jinsi wanavyouchukulia mchezo, yale sio mambo ambayo tungeweza kujifunza bila TV, bila Azam. Ukweli ni kwamba wametusaidia kutuletea exposure kwa vijana wetu wanaotaka kutumia vipaji vyao ili waweze pengine kukutana na riziki zao ambazo wamepangiwa na Mwenyezi Mungu. Nichukue fursa hii, sisubiri, maanake sasa Azam sio mtu, Azam ni taasisi. Ingekuwa binadamu ningesema sisubiri wafe ndo niseme na wakubali. Nasema sasa hivi kwa maana wakubali sana. Huu ni uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunapita kwenye yale magari ambayo wana mapya manne, lakini pia tunapita kwenye zile kamera ambazo angalau milioni 500 kila moja, afu mabwana wakasema kuna mechi wanafunga mpaka 23. Kichwa kilikuwa kinaniuma huko nyuma kwa kiwango cha fedha ambacho wamekiweka. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Na sisi niwahakikishie hapa mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hatutakaa tuwe kikwazo kwa maendeleo yoyote ya sekta za utamaduni, sanaa na michezo ambayo mtataka kutusaidia kuyafanya. Ndio maana mnatuona. Mara ya mwisho hata mimi sikuwepo, lakini nilimwona katibu mkuu wangu kwenye vitasa. Mnamuona Mheshimiwa Waziri kwenye mechi za mpira. Hata kwenye shughuli zenu ambazo hazihusiki moja kwa moja tumekuwa tukiwaunga mkono kwa sababu mnatufanyia mambo mazuri sana kwenye mahali ambapo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuamini tumkasimie kwenye kuiletea maendeleo Tanzania. Na sisi tunafanya mambo mengi. Moja ya vitu ambavyo tunavifanya kwa sasa ni majadiliano ya kwenda kuboresha viwanja vyetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa TFF amesema hapa, ligi yetu ilifika mpaka namba 5 ikarudi namba 6. Sasa kwa ubora wa kamera zenu wale jamaa wakaona hapo kwamba viwanja vyetu ni vibovu, tukarudi namba 6. Lakini si neno. Tumeanza majadiliano ya muda mrefu na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe utakuwa shahidi ya namna ambavyo tunaweza kuboresha viwanja tulivyonavyo ili ligi yetu ipate kuchezwa katika viwanja vinavyostahili. Ligi yetu kusema ukweli, hata hii nafasi ya 5 kwa ligi zilizoko, nafasi ya 6 kwa ligi zilizoko Afrika sasa hivi kwa kinavyopigwa, naona kabisa tulitakiwa tuwe juu zaidi ya hapa kama rais wa TFF alivyosema. Na political will ipo, majadiliano yanaendelea, na hivi karibuni tutaanza kufanyia matengenezo viwanja vingi ambavyo viko nchini hapa ili kuhakikisha kwamba ligi yetu inachezwa katika maeneo yanayostahili. Kwenye la VAR, Mheshimiwa Waziri Mkuu na kakaangu kule bungeni, Waziri wa Fedha anaitwa Dr. Mwigulu Nchemba. Yule bwana Siku ikitokea kwamba kuna goli la Yanga limefungwa alafu likakataliwa kwa namna isiyostahili, au wao wakafungwa goli ambayo anahisi kuna ukakasi, yani asubuhi yake lazima aniite nijieleze, hey, pale ilikuwaje? Alifika mahali yule bwana aliniambia, bwana, kama hatuwezi kuweka VAR tuweke TV tu uwanjani tu tunarudisha tunaangalia. Sasa naamini hii na yeye litakuwa limemfurahisha, na sio yeye tu, naamini wapenzi wengi wa mpira wa miguu nchi hii watakuwa wamelifurahia. Na sababu hasa ni kwamba tunakwenda kuondoa makosa ya kibinadamu. Sasa jopo lote liamue tu kwamba wanataka kufanya uamuzi wanaotaka kuufanya, lakini sio kwa sababu ya makosa ya kibinadamu au walishindwa kuona kilichotokea, ambayo ni kitu kizuri. Tuna eliminate element moja ya kwamba kuna uwezekano hawakuona, sasa hivi inakuwa ni element ya maamuzi yao binafsi. Ni kitu cha kukifurahia, na kwamba pengine sasa kwa kuingia tu hivi vifaa vya VAR na quality ya video ambayo mpira wetu unakwenda kuonyeshwa, pengine ile nafasi ya sita tutatoka baada ya msimu huu tu unaokuja kuisha. Nasema haya kwa sababu ukuaji wa mpira naamini kabisa unategemea sana upatikanaji wa haki. Kukiwa na sintofahamu nyingi tunajirudisha nyuma, na naamini ligi ya mwaka huu itakuwa very interesting kwa sababu ya kuondoka kwa sintofahamu hizo kwa kusingiziwa makosa ya kibinadamu. Nilipewa nafasi ya kuja kukutambulisha tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuite uongee na hadhara hii, lakini nataka kusema neno moja tu la mwisho kwamba naona sasa kwa mausajili yanayofanyika na jinsi watu walivyo excited na ligi ianze sasa. Maana naona kuna watu walikuwa wananenepeana bure bure, na naamini tutakuja kuwa na msimu mzuri sana wa ligi hii. Mlichofanya sijui kama Azam mmeandika kwa sababu hii, lakini kuandika Azam Media Expose Game On ni kwamba mnakwenda ku expose mpaka yale makosa ya kibinadamu yaliyokuwa yanafanyika kimakusudi. Asanteni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa nakukaribisha uongee na hadhira hii. Asante. Tukio la uzinduzi wa vifaa vipya vya urushwaji wa matangazo ambavyo vinakwenda kutuboreshea sana muonekano wa television, lakini pia na uzinduzi wa vifaa vipya vilivyoingia ambavyo ni vya kwa ajili ya video assistant referee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo haya hayaishii tu kwenda kuutangaza mpira wa Tanzania na mambo mengine mengi yanayotokea kwenye sekta ya sanaa, lakini pia vinakwenda kusaidia ukuaji wake. Na haya ni matokeo ya juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambazo miongoni mwa mambo tunayoelekezwa wazi wazi ni ushirikiano wetu na sekta binafsi. Sasa mimi huwa nawaambia wenzangu pale wizarani kwamba kati ya watu ambao tuna bahati ni sisi. Wakati tunakasimiwa madaraka tulionayo, miongoni mwa mambo tuliyoelekezwa kuyafanya ni kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha tunahudumia sekta ambazo ziko chini yetu. Sasa huku kwenye sekta binafsi, wadau wetu wakiwamo Azam wameonyesha kutupa ushirikiano usiomithilika. Ukweli ni kwamba sisi wengine watu wa mpira, namna ambavyo tulikuwa tunauona mpira miaka 10 na kitu.